Miongoni mwa virusi vinavyotisha ulimwenguni ni virusi vya korona. Virusi vya korona ambavyo vinapatikana kwa sasa hapa ulimwenguni ni virusi ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu, lakini watu wengi wakiwa hawafahamu kwamba viliwahi kuwepo, ijapokuwa kwa sasa ndipo vinavuma sana hapa ulimwenguni. Wengi wamekuwa wakijiuliza kama kweli virusi hivi vimetengenezwa, maana wengine wanasema kwamba ni miradi ya watu kutengeneza vitu ambavyo vinaua watu, lakini vile vile wamekuwa wakijiuliza mbona ni magonjwa ya haraka hivi? Ni mojawapo kati ya signal au sign au viashiria kwamba kweli dunia inaelekea mwishoni, maana magonjwa yasiyotibika na magonjwa yanayoua yanakuja kwa kasi kubwa. Tunaangalia kwa siku ya leo virusi hivi vya korona ambavyo vimetesa watu wengi sana. Virusi vya korona kwa Kiingereza vinajulikana kama coronavirus. Ni kikundi cha virusi vinavyoweza kusababisha magonjwa kwa wanyama, hasa hasa aina ya mamalia na ndege wale wanaoruka angani. Lakini pia kwa binadamu magonjwa haya yanaweza kuwapata kabla ya kupata hivi virusi hivi vya korona. Inaaminika ni aina ya virusi vinavyohama kutoka kwa wanyama na kuathiri binadamu, kwa sababu binadamu ndio wapo karibu kabisa na wanyama hao ambao wanakuwa navyo. Virusi vya korona vipo kwa aina mbalimbali. Zinazojulikana sana ni pamoja na aina kuu nne. Vipo virusi vya korona vinavyojulikana kama 229E, vingine vinajulikana kama NL63, vingine vinajulikana kama OC43 na vingine vinajulikana kama HKU1. Hizo ni aina za virusi vya korona, vyote vikiwa ni magonjwa yanatoka kwa wanyama. Virusi vya korona huwa na uwezo wa kubadilika badilika na aina nyingi husababisha magonjwa yasiyo hatari sana upande wa binadamu. Maana yake ni kwamba kabla virusi hivi vya korona havijaanza kusambaa ndani ya binadamu, yapo magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na wanyama, lakini wenye ugonjwa huu wa korona, ambao ugonjwa huu unaweza kuataki binadamu na usiwe virusi hivi vya korona, lakini vile vile ndani ya wanyama wakawa wanatembea wana magonjwa haya yaliyosababishwa na virusi, lakini kabla ya virusi hivi vya korona kuweza kuangamiza. Kudhoofika kwa mwili kutokana na mashambulio ya virusi kunafungua milango kwa bakteria zinazoleta maambukizi ya mfumo wa upumuo kama mafua au homa ya mafua yanayoishia kwa kawaida baada ya siku kadhaa, lakini kuna pia maambukizi ya hatari yanayoweza kusababisha hata vifo kwa wanadamu. Hakuna chanjo au dawa ya kudhibitika kwa virusi hivi vya korona. Kwa hiyo uponyaji hutegemea mara kwa mara nguvu ya kinga ya mwili ya mgonjwa au nguvu ya kinga ya mnyama ambaye yeye amekutana na virusi hivi, kwa sababu ni virusi ambavyo vinaweza kumkuta mwanadamu na vikaweza kumkuta tena mnyama. Hii inamaanisha virusi hivi huleta hatari hasa kwa watu wenye kinga ya mwili ambayo imedhoofishwa na magonjwa mengine. Maana yake na hawa ndio wapo hatarini kuambukizwa magonjwa haya, kwa sababu miili yao inakuwa weak, inakuwa imedhoofika. Miaka ya nyuma ilikuwa na mabadiliko kadhaa yaliyosababisha vifo vya watu na kuenea haraka kimataifa, hivyo kusababisha hofu na epidemiki au hata pandemia, yakiwa ni magonjwa ambayo binadamu wamekuwa wakikutana nayo. Lakini vipo virusi vya aina ya SARS au SARS, hivi vikiwa vinajulikana kama Severe Acute Respiratory Syndrome, ambayo ulikuwa ni ugonjwa sugu wa mfumo wa upumuaji uliosababishwa na virusi vya korona aina ya SARS CoV.
Uliripotiwa mara ya kwanza huko nchi za Asia Februari mwaka 2003 na ukaendelea kusambaa katika miezi iliyofuata katika nchi zaidi ya 20 katika Amerika, Ulaya na Asia hata ulipopotea. Ugonjwa huu ulianza kuenea kwa homa juu ya nyuzi za centigrade 38. Maana yake homa inakuwa kubwa, mtu anachemka sana, lakini maumivu ya kichwa na kujisikia dhaifu sana kwa wale ambao wanakuwa wamekutana na virusi hivi. 10% mpaka 20% za wagonjwa walihara au waliharisha, maana yake walikuwa mili yao inaendelea kupoteza kinga. Wengi walioambukizwa waliendelea kupata nimonia, lakini kulikuwa na taarifa za watu 8,098 walioambukizwa na 774 waliokufa katika nchi 17, na wengi wao nchi ya China ambayo hata leo ndiyo nchi ambayo inaongoza katika virusi hivi, japo katika nchi zingine wanaweza kuripotiwa wagonjwa kutokana na watu kutembea, hasa hasa wale wanaoitwa international traveler, kwa sababu wao wanatoka katika nchi ambazo virusi hivi vipo na kupelekea watu wengine. Ushauri wa kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi hivi ni kwamba maambukizi husambaa hasa kwa majimaji ya mwilini ya binadamu au kutoka kwa wanyama kama matone ya mate hivi, lakini vile vile mtu anapopiga chafya matemate yanaweza kumtoka. Mtu aliyeambukizwa atakuwa na virusi kwenye mikono ya kwake yeye mwenyewe anapokuwa akigusa pua lake au midomo yake au hata na macho yake. Inawezekana mtu aliyeambukizwa haonyeshi dalili za ugonjwa huu bado, lakini anaweza kupitisha virusi tayari na kuweza kuambukiza watu wengine kwa njia hizo za kugusa vitu ambavyo ni kama mate au majimaji yoyote. Lakini ushauri ni kwamba kunawa mikono mara kwa mara kwa angalau sekunde 20 kwa maji na sabuni vilivyo safi vinaweza kusaidia. Ukiwa nayo, tumia dawa yenye alkoholi si chini ya sekunde 60 ukiwa unanawa, kusababisha virusi hivi visiweze kusambaa na kuambukiza wengine. Lakini mambo makuu ambayo unatakiwa kuzingatia ni kwamba usiguse macho yako wewe mwenyewe au macho ya mtu mwingine, pua au midomo kwa mikono kama hujanawa. Lakini epukana kuwa karibu na wagonjwa ambao wana matatizo haya ya virusi vya korona. Vile vile kaa nyumbani ikiwa wewe ni mgonjwa wa magonjwa yoyote yale, kwa sababu kinga yako ni dhaifu katika hali hii ambayo virusi hivi vinaweza kuingia bila shida yoyote kwa sababu ya magonjwa yako mengine. Lakini tembea na karatasi za shashi, aina ya shashi. Kama huna hizo, basi hata karatasi ya choo au zile tunazoziita toilet paper uitumie ukikohoa au kupiga chafya, halafu uitupe sehemu ya kutupa takataka. Usitupe ovyo ovyo, kwa sababu unaweza kuambukiza watu wengine. Virusi vya korona vya aina ya SARS havikutokea tena tangu mwaka 2004, hapana hata kidogo, mpaka mwaka 2019 novel coronavirus ikatokea ambayo ilijulikana kama 2019 nCoV ikatokea kama aina ya virusi vya korona tena. Mwisho wa mwaka 2019 uliona kutokea kwa badiliko jipya lililotambuliwa mjini Wuhan nchini China, huko na kusababisha vifo vya watu wengi. Aina hiyo ya virusi vya korona iliitwa 2019 Novel Coronavirus 2019 nCoV, na usambazaji wake ulionekana kuanza kutokana na virusi vya wanyama vilivyofikia binadamu.
Vilivyotoka kwa wanyama mpaka kwa binadamu. Wagonjwa walionyesha matatizo kwenye njia ya upumuaji, wengine waliathirika kidogo tu, lakini wengine waliumwa vibaya hadi kufikia kufariki. Dalili zinazotambuliwa hadi mwisho wa Januari mwaka 2020 ni pamoja na homa, kukohoa na ugumu wa kuvuta pumzi. Maana yake wanaoumwa, walioambukizwa wanapata ugumu wa kuvuta na kusukuma pumzi kwa ajili ya kuhema. Inaonekana dalili za ugonjwa zinaweza kuanza taratibu au zinaweza kuanza takriban siku 2 hadi siku 14 baada ya mgonjwa kuambukizwa. Lakini walio hatarini zaidi ni watu waliodhoofishwa na magonjwa mengine au wenye mfumo dhaifu wa kinga mwilini kwa sababu nyingine za magonjwa mengine. Kwa mfano, umri wa mtu unaweza nao ukawa sababu wa kuambukizwa haraka virusi hivi vya korona. Magonjwa ya kuambukizwa yanazidi kuwa mengi sana duniani na wengi wanaendelea kufariki. Je, ni kweli kwamba yanatengenezwa? Au ni kweli kwamba virusi hivi vinatengenezwa kwa njama za watu fulani? Hakuna anayefahamu hili. Au mtu naweza kusema kwamba ni dalili zile za miisho ya dunia. Tunasema kwamba Mungu atusaidie, kwa sababu hakuna ambacho kinakuja kama tatizo binadamu kikiwa kinamlenga mnyama.